Kuna wimbo wote ambao ushawahi tunga kutokana na hali fulani ya maisha, labda aidha ulipitia maisha magumu sana ukasema sasa ngoja niweke tafakari hii, au ulikuwa na furaha sana ukasema ngoja niandike wimbo kumshukuru Mungu. Yaani wimbo ambao umetunga kutokana na hali fulani ya maisha, aidha mapito magumu au nyakati za furaha na raha.
Nashukuru sana. Nitamani nielezee hiki kitu walau kila mmoja aweze kufikiria na aweze kuona, watu wafahamu kwamba Mungu yupo.
Watu wafahamu.
Yupo. Mimi mapito magumu ambayo nimeweza kupitia ni magumu sana. Nafikiri miaka 5 iliyopita, 2019 kuja 2020. Nilipata maradhi makubwa tu. Lakini Mungu anatuambia, anatuasa tusikate tamaa.
Kabisa.
Lakini kwa wakati huo ni kama nilikata tamaa.
Oh.
Nilikata tamaa, lakini nikaomba kama nadhiri kwake. Mimi umenipa karama ya uimbaji, basi naomba unisaidie kabla hujanichukua. Basi niandae kitu ambacho kila mmoja atakapokisikia masikio yake yamwashe. Yaani ahamasike, agundue, awe yani apate tafakari ya pekee.
Awe na apate tafakari ya pekee.
Kama ni kutoa atoe zaidi. Of course niliandika ule wimbo na mtu wa kwanza kumtumia nilimtumia Mwalimu Clement Gashule.
Ya shule, yes.
Nilimtumia Gashule. Jioni akanitumia voice, alikuwa zoezi amefundisha ule wimbo.
Ah, amefundisha.
Kasikiliza. Kwa kweli katika hali ambayo nilikuwa nayo nilibubujikwa na machozi. Lakini nikasema nashukuru. Mimi mwenyewe nimesikia, sasa sijajua umepokeaje. Inawezekana mwalimu pia akapokea vizuri, maana amefundisha moja kwa moja. Baadaye kama baada ya wiki 3 hivi akanitumia audio ile Amesha rekodi.
Amesha rekodi.
Nilitafakari sana. Nikajua kweli Mungu yupo, lakini Mungu bado anajaribu kuniweka ili bado niendelee kuona yale ambayo ameyaweka ndani mwangu. Wimbo wenyewe ni ule unaitwa Sadaka Safi.
Sadaka Safi.
Nafikiri unawewe kusikia.
Na upata vizuri sana.
Wimbo ni Sadaka Safi.
Ni mmoja kati ya nyimbo zako ambazo mimi binafsi nazipenda sana.
Umeona?
Yaani hata ukiniambia kila Dominika niwe na upange, yani safi kabisa, na upenda mno mno mno. Ni kweli kama ulivyosema, ni wimbo ambao yani melody na yale maneno vinawiana kabisa. Yaani vinawiana, kuna katafakari fulani hivi.
Sawa sawa.
Unaweza ukawa upo kanisani labda una 10,000 ambayo ndio upana hiyo hiyo, lakini unasema ngoja nikatoe. Hongera sana mwalimu.
Nashukuru.
Labda kwa faida ya mtazamaji, Hem tumuimbie bwana ule wimbo.
Sawa.
Inawezekana mtu hajausikia.
Ni kweli.
Apate kionjo naye.
Kwa namna kwamba Mungu bwana, Mungu ana makusudi yake, lakini muda wote huwa yupo na anajua ya tunayapitia, na ukimuomba kwa wakati fulani anakupa wakati mtulivu, anakupa kabisa. Ya, tunaweza tukamwimbia ndugu mtazamaji akagundua nini tunacho nini namaanisha. Ngoja nichukue kopi yake.
Okay. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, huyu ndio Pius Fubusa, mtunzi wa nyimbo nyingi sana na nzuri. Mojawapo ni wimbo wa sadaka wenye tafakari kubwa kabisa unaitwa Sadaka Safi, ambao punde tutakwenda kukuimbia ili upate kufahamu na upate kusikiliza tafakari hiyo kubwa iliyo ndani ya wimbo huo. Lakini zipo nyimbo nyingi ambazo amezitunga. Mwingine ni wimbo maarufu sana, Mshindo wa Sifa kama sikosei. Zipo nyingine nyingi atakwenda kutuambia mwenyewe na kutukumbusha idadi ya nyimbo alizonazo.
Nashukuru. Wimbo niliuandaa ilikuwa Januari 3, 2020.
2020.
Baada ya mapito kuanzia 2019 mpaka 20.
Okay.
Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee. E Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu.
Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema, nijaze, nijaze baraka zako e Bwana.
Talalalala.
Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee.
Kutolea Bwana Mungu Baba, uiweke mikononi mwako e Bwana Mungu.
E Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu.
Baba, kwa baraka zako Bwana Mungu neema zijae ndani yangu kweli, neema zijae ndani yangu. Mwalimu, hongera sana. Ni nini ambacho kilikuwa kwenye kichwa chako mpaka ukaamua utunge wimbo, ukaacha wimbo wa shukrani pengine au wimbo wa maombi, ukasema sasa kutokana na haya mapito ambayo napitia, ngoja nitunge wimbo wa matoleo, ambao kwa kweli tunaweza kusema Roho Mtakatifu alifanya kazi kubwa sana.
Asante sana.
Kubwa sana.
Nashukuru.
Kubwa sana. Ni nini ambacho kilikuwa ndani ya tafakari ya moyo wako?
Amen. Kwanza niseme msukumo wa kwanza kuweka tafakari ndani ya moyo wangu ni kuhakikisha kwanza lile lengo la kwanza la kumwomba Mungu, walau nitakachokiandaa, walau kila mmoja atakapokisikia masikio yake walau ya na roho pia iweze kufanya kazi kwa spidi, isilemae. Na ndio maana mpaka leo bado napokea simu toka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kwamba mwalimu hongera sana, mwalimu hongera sana, mwalimu hongera sana. Kwa hiyo kila mmoja na namna ya kuzungumza, kila mmoja na namna ya kusema na nini, vitu kama vile. Kwa hiyo msukumo ni kumbuka ni kwamba ili yule atakayesikiliza aweze kufanya kazi ya Mungu. Na tunasema kanisa linaendeshwa kwa imani kwanza, imani kwanza, lakini pia kanisa haliwezi kuendeshwa na maneno matupu.
Ni kweli.
Kuna majitoleo pamoja na zaka, pamoja na sadaka, pamoja wahitaji mbalimbali, vitu kama vile.